Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Almadrasat Alhudhud Buyenzi, fa'alaikum.
Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV kutoka Afrika Mashariki, leo hii kwa mara nyingine tena tumekuletea jambo likubwa sana ambalo si lingine ni siku ya harusi. Tumeweza kutembelea harusi moja nzuri sana amazing, ambayo leo tutakwenda kuishuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hichi kipengele ambacho tunakiingia kwa sasa ni kipengele cha ndoa ambacho ni ndugu zetu wameweza kuoana. Wa kwanza anaitwa kwa jina la Rahma Hamisi ambaye akishirikiana na Shaban Juma ambaye ndio mwenzake atakayeweza kumuoa siku ya leo. Mengi zaidi acha tuweze kuyapata ndani humu kwa sababu ndio sehemu ya matukio yenyewe. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia katika channel yetu ya Sakata TV. Pia usisahau kusubscribe channel yako na like na share kwa wengine, comment yako inahitajika. Karibuni sana ili tuweze kupata matukio.
Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa nashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammad sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu. Yaqulu al-haqqu subhanahu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
Umekubali?
Naam, nimekubali.
Umekubali?
Naam, nimekubali.
Takbir.
Allahu Akbar.
Amru rabbika huwa amru rabbika rabbil qadir rabbil qadir. Mashallah mashallah ya
Nikimalizia, ndugu yangu, huu ni kijana wangu sana, lakini sikuwa najua kama ni yeye ndo anaoa. Wakuwa pamoja na huyo ambaye umekae mpewa baada ya muda, tena umchunge, ni amana.
Na kama mnavyoshuhudia hapa tuko ndani ya masjid, na ni kwamba ni muda ambao watu wameweza kuifunga ndoa. Ndoa imekwisha kwa sasa, la watu wako katika hali ya kwenda kuzipata takrima, lakini bila kuchelewa tunaenda kumtafuta mama harusi naye pia tuweze kumuona kidogo, ili na yeye tuone labda amechukuliaje sherehe yetu hii ya leo. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia ndani ya sakata letu hili.
Leo ndio yetu siku tuloisubiri sana.
Naam, mpenzi watazamaji, kama mnavyoshuhudia hapa ndo tumefika sehemu ya wanawake ambapo walipo, na ukitazama upande wa nyuma nadhani mnamuona bi harusi pale, bi maana amependeza sana, yuko vizuri siku ya leo akiwa pamoja na mapacha wetu ambao kila siku mnawashuhudia katika mitandao, ambao sio wengine ni kina Hajat Kito na Hajat Aisha. Kwa hiyo mengi zaidi tunakwenda kuwatembelea na wao tuweze kupata mengi kutoka kwao. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia pia kunako sakata letu. Karibuni sana.
Tujidaidai upweke bye bye, kwa halali tumeshaoana. Salama, oh, salama, salama, tukajenge familia. Baba na mama, oh, baba na mama, ni baba we mama, oh, tukaijaze dunia. Oh mashallah, kuoana jambo zuri, alhamdulillah, twamshukuru Jabari.
Upande wangu hapa niko na Hajat Kito na Hajat Aisha kama mnavyowashuhudia hapa. Kwa hiyo wao tumekuja kuwaona pia na wenyewe, alafu harusi tunamuona pale yupo bi harusi ambaye amependeza, yuko vizuri sana. Kwa hiyo acha kwanza kidogo tuwasikie kidogo mama zetu wanasemaje. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo anasemaje?
Mambo ni shwari tu, furaha tele kwenye harusi ya kaka Shaaban bin.
Hajati Kito na Hajat Aisha wakiwa kwenye sherehe hii ya leo. Kwa hiyo tunataka tuwasikilize na wao mawili matatu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo anasemaje?
Mambo ni poa tu, mambo ni shwari. Nikiwa kwenye furaha siku ya leo, harusi ya kakangu kipenzi, swaiba wangu, baba wade ambaye kanizalia Kababu na Somali, Mwalimu Kito oye.
Kwa hiyo unaona kweli mambo si mabaya, kwa sababu unaona mmependeza, mambo si mchezo kabisa. Sasa sijui siku hii ya leo unaweza kuwaambia nini hao ambao wameweza kufanya kitu kama hichi, kufunga ndoa?
Hawa ambao wamefanya jambo hili kwenye siku ya leo, nawaambia wamtie Allah mbele yao katika kila jambo lao lolote lile.
kwa sababu akimtia Allah mbele mambo yao yatakwenda sawa sawa.
Ustadh Kito, naona mambo yayo si mabaya kabisa kama jinsi ulivyosema, kama jinsi tunavyoshuhudia kweli watu wamependeza tofauti, kama jinsi tulivyotoka kwenye wanaume tunaona picha si mbaya, iko vizuri. Kwa hiyo tumeupata ushauri wako na sijui kama baada ya hapa kuna mengine ambayo yataendelea ili tuweze kufuatilia vizuri.
Mambo bado yako bam bam marefu sana. Saa 8 leo ni muhadhara kwa na mwanamke, kwa hiyo sisi tutakuwa warifiwa. Halafu kesho asubuhi saa 4 kwa na mwanaume tutakuwa na walima, na saa 8 tutakuwa na zile toto mbili kwenye ukumbi wa lisedi lake, na tariki 6 tunamalizia reception inshallah. Tunamwomba Mungu atutangulie.
Allahumma amina. Kumbe mambo yaangaliki mengi mazuri. Kwa hiyo nadhani mnafuatilia watazamaji wa Sakata TV. Kwa hiyo tuikae tayari kufuatilia kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho, maana mambo naona si mabaya, mambo si mchezo. Kwa hiyo tunamwona tena pembeni yetu hapa tuko na Ustadha Aisha, naye pia tumsikilize kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ndio Ustazati Aisha, mama mwenyekiti mwenye sherehe zake, kipenzi cha Haikalu Shaban Rangamo, kijana mrefu mzuri, mwenye macho meusi, mwenye uso wa kunifanana, mwenye midomo wa kunifanana, mashallah.
Mmesikia jina ndio mtu kabisa kama gisi mnavyomsikia na sifa zake, kweli ana sifa nzuri sana. Kwa hiyo tunataka tumsikie leo, sijui unajisikiaje siku hii ya leo.
Yaani siku ya leo ni ile Waswahili wanakuambia hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Alafu katika muda nao ninaona tuna kipotabo mbele ya macho, Birahma Hamisi Sadiki ambaye katika mida amekuwa mke wa kakangu.
Takbir.
Alafu mimi namwambia Birahma, mimi ndo kipenzi cha Shabani wa kwanza roho yake.
Pia na mimi Shabani ananifanana mimi. Shabani ananifanana sura. Alafu na mimi ni baba yangu, mimi ni Butoi, yeye ni baba Bade. Unaniambia nini hapo leo?
Kwa hiyo katika hii hali labda mnaweza mkazungumzia nini labda kwa kumshauri ambaye anaelekea kuwa mke wa kaka kama jinsi mlivyozungumza?
Yaani katika ushauri ambao tunamwambia, kwanza moja, aitazame familia. Ni familia ya upendo, familia ya ukweli, familia ambayo mambo yao mengi ni ya uchamungu. Alafu bado Shabani ana mama. Alafu anampenda mamake sana. Kwa hiyo anakuambia ukitaka cha uvunguni sharti uiname.
Naam, kama jinsi mnavyoshuhudia wapenzi watazamaji wa Sakata TV, kwa hiyo tunaelekea tena kwa biharusi naye tumsikilize kidogo japo.
Naitwa Ustazati Aisha Rangamo.
Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, kama mnavyoshuhudia hapa tuko na biharusi kama hivi tunavyomshuhudia kwa jina maarufu anaitwa ni Rahma. Anaitwa Rahma. Kwa hiyo tunataka tumsikilize naye mawili matatu kidogo. Asalamu alaykum. Tunataka uzungumze kidogo maana kuna Sakata TV na kushuhudia hapa, labda kidogo uzungumze mawili matatu. Japokuwa atakuwa madogo lakini mawili matatu. Sijui unajisikiaje siku hii ya leo?
Takbir.
Allahu Akbar. Kwanza napenda kwanza kutoa salamu.
Unajisikiaje?
Nafurahi tu sana siku ya leo, ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu kwenye maisha yangu, na ni siku ambayo nitaandika kitabu kipya tena kwenye maisha yangu. Yaani sina budi tu zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kila hatua, katika kila jambo. Na wote ambao tumeshirikiana kwa siku ya leo, nawashukuru sana. Sina budi zaidi ya kusema tu shukrani zangu za dhati na furaha na taazima kwa nyote ambao tumeshirikiana nao.
Nadhani mmemsikiliza bi harusi wetu. Kubwa zaidi anazungumza kwamba ana furaha sana na anawashukuru sana wote ambao wamehudhuria hapo wakashikamana naye kwa kila kitu. Kwa hiyo hatutaki kumhoji sana tukamchosha, lakini mengi zaidi tutayapata katika matukio huko mbeleni kuna kuendelea sherehe zetu. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia sana katika sakata letu hili. Tunawashukuruni sana. Naam. Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, hapa pia tuna dada zetu ambao tunaona wamekaa hapa na wao wamependeza, wamehudhuria katika hii sherehe na wao pia tunataka tuwasikilize mawili matatu kunako siku hii ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda kidogo ungetuambia kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bijo Hakiza, jina maarufu Mama Ashanti, Seze Sisi Buyenzi ndo kwangu.
Unaweza kutuambia ni shughuli labda inakuhusu kivipi mpaka kuwepo hapa siku hii ya leo?
Shughuli hii ni ya kaka yangu Shabani Rangamo. Nafurahi sana katika siku ya leo, furaha kubwa sana kaka yangu kufunga pingu za maisha. Mwenyezi Mungu amuongozee ndoa yake, Allah wanusuru na kibaya. Mwenyezi Mungu awarahisishie ya Rabbi na jicho vipitina za watu, Allah warahisishie ndoa yao iwe njema, wazae ukuru na butoi kama sisi tulivyowazaa.
Wakupa nafasi ya kumshauri, labda unaweza kumshauri kitu gani?
Naweza nikamshauri wifi yangu asisikii maneno ya kuambiwa, amsikie mme wake, amtii mme wake, na Allah anapenda hilo.
Basi tunakushukuru kwa ushauri wako na mengi zaidi, na imani kwamba mmejiandaa vizuri siku hii ya leo. Au wewe sio siku ya leo, maana sherehe, najua sherehe za harusi huwa zinakuwa nyingi, kuna ambao wanazitumia hata wiki nzima harusi haijaisha. Sijui upande wa wenu nyewe wanaume mmejiandaa vipi kunako hii sherehe?
Sisi tumejiandaa sherehe kuanzia leo mpaka wiki. Tuko juu katika hii sherehe, akati tumfagilie kaka. Tuko juu wa wifi ndo sisi hawa. Wabembe hoye.
Oye kabisa, nadhani mmemsikia wifi anapozungumza, bimaana ni kwamba wamejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo karibuni sana, muendelee kufuatilia kipindi, bimaana huko mbele kuna mengi, kuna moto ambao unakuja kuwaka ambao utakuwa sio wa kawaida. Kwa hiyo endelee kutufuatilia vizuri sana, bila kusahau kusubscribe katika channel yetu na like na share kwa wengine ili waweze kupata kipindi hichi. Ya, tunakushukuru sana kwa hilo.
Amina, na mimi nashukuru sana kaka yangu.
Asante sana.